Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma atatolewa gerezani kwa masharti baada ya miezi 4. Zuma alijisalimisha polisi jana usiku kuanza kutumikia kifungo cha miezi 15. Watu wanne wanaodhaniwa kumuua Rais Jovenel Moise wa Haiti wameuawa na majeshi ya usalama huku wengine wawili wakikamatwa. Licha ya kuwa na matumaini wakati taifa changa barani Afrika la Sudan Kusini lilipopata uhuru wake, changamoto bado zinaonekana kuandama. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amejisalimisha kwa polisi ili kuanza kutumikia kifungo cha miezi 15 jela kwa kutoheshimu agizo la mahakama. Maafisa walikuwa wameonya kuwa wako tayari kumkamata Zuma ikiwa hatojisalimisha kwa wakati aliotakiwa usiku wa kuamkia leo, yani Alhamis. Waziri wa sheria nchini humo anasema Bwana Zuma ataweza kusamehewa kwa masharti baada ya miezi 4 ya kifungo chake. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Ikiwa imebaki saa moja kabla ya muda wa mwisho uliowekwa kujisalimisha, Jacob Zuma aliondoka nyumbani kwake akiwa na walinzi pamoja na polisi tayari kujisalimisha. Awali wafuasi wake na wanaomuunga mkono walikuwa wameapa watamlinda nyumbani kwake ili asikamatwe, lakini hatimaye wakati ulipofika walimpungia mkono tu alipojisalimisha.
Maybe they can just do a house arrest. Let him at home.
Labda wangemhukumu kifungo cha nyumbani ili kumpunguzia msongo wa mawazo, kwa sababu nina uhakika ana msongo wa mawazo wakati huu. Pengine wanapaswa kumruhusu kurejea nyumbani ili watafute njia nyingine mbadala.
You know, the law applies equally to
Unajua, sheria haibagui mtu. Hakuwezi kuwa na sheria tofauti kulingana na wadhifa wa mtu kama anayofuata rais wa zamani. Na kwa bahati mbaya ana mengi ya kujibu katika uchunguzi wa ufisadi wakati wa utawala wake.
Zuma amelala usiku wake wa kwanza katika gereza la Estcourt na mamlaka zimesema hatopendelewa gerezani na atatakiwa kuvaa sare za wafungwa kama wengine.
This is not a moment of celebration or triumphalism.
Huu sio wakati wa kusherehekea, ni wakati wa kuonyesha utu na kuwa watulivu. Yuko sawa na analindwa inavyopaswa. Amepata kiamsha kinywa chake. Nimekutana naye, ni mchangamfu na mwenye ucheshi mwingi.
Hadi wakati alipojisalimisha, Jacob Zuma alisisitiza kwamba yote hayo ilikuwa ni njama za kisiasa na amewashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kutumia mahakama kulipiza kisasi. Hakuna shaka kuwa kufungwa kwa Jacob Zuma kumegawanya chama kinachotawala cha ANC zaidi. Chama kimekiri kwamba hizi ni nyakati ngumu na kimewataka wanachama wake wawe watulivu na kuheshimu uamuzi wa Zuma wa kujisalimisha kwa mamlaka. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Afrika ya Kusini Isaac Homo. Karibu sana Isaac. Mwanzo Rais Zuma alishikilia kwamba hatojisalimisha, lakini sasa hivi msimamo tofauti, nini kimetokea?
Sidhani kama nilisema kwamba hatajisalimisha. Ni kwamba sasa hivi ambalo limetokea ni kwamba amepewa muda hadi jana hiyo, ikiwa singejisalimisha wangekuja kumchukua kwa nguvu. Sasa hilo ndio jambo kuona kwamba afadhali ajisalimishe badala nguvu kutumika.
Na baada ya kujisalimisha tunajua ndio yuko ndani sasa, nini itafuata? Maanake kuna kesi mahakamani na pia amekata rufaa ya hukumu hii.
Kusema kweli kuna vitu kesi mbili. Kuna kesi ya kukata rufaa kukamatwa na kutolewa gerezani ambapo hukumu yenyewe itatolewa kesho, lakini kama unavyoona sasa jamaa yenyewe yumo ndani hapo. Sasa sijui kama hukumu yenyewe itakuwa na uzito wote. Na kesi ya pili itaanza tarehe 12 ambapo itakuwa kesi ambapo ilikata rufaa kwa mahakama ile ambayo ilimtia ndani kusema kwamba amekata rufaa kusema kwamba hukumu aliyopewa si ya haki, si ya kihalali, lakini si ya haki.
Na hiyo itategemea mpaka tarehe 12 ambapo hiyo kesi itaanza kusikilizwa.
Lakini pia Isaac, kama ulivyosikia, huenda baada ya miezi 4 akatolewa. Hilo si jambo kidogo, hasa wafuasi wake watakuwa wamelifurahia.
Unajua hapa Afrika Kusini watafurahia, lakini zaidi si kufurahia. Kitu kikubwa hapa Afrika Kusini kwamba ukiingia gerezani baada ya muda wa miezi, baada kutumikia robo ya kifungo chako, kuna swala ambapo kwamba unaweza kuomba kwamba usamehewe, na baada ya miezi 4 ndio kwamba unaona kwamba atakuwa amemaliza robo ya kifungo chake, na hapo ndo anaweza kutolewa. Lakini wafuasi wake si kwamba watafurahia, bali tu huo utakuwa kama vile ni utu, maanake huyu jamaa ni mzee, si kijana, na kusema kweli naye pia ni mgonjwa. Sasa sijui kwamba watu watafurahia.
Naam. Tukizungumzia chama cha ANC, bila shaka kuna mgawanyiko, sio?
Kuna mgawanyiko, na mgawanyiko wenyewe unaweza kuwa mpasuko, si mgawanyiko tu, mgawanyiko wa hali ya juu, ambapo watu sasa hivi wanajumauma midomo kusema kwamba hiki na hiki, wanakuja kujitetea sheria na pia kuja kutupa lawama nje ya ANC. Lakini kusema kweli mambo mengi, tutasikia mambo mengi na uwezekano kutakuwa na mpasuko ndani ya chama.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu ya masuala ya siasa za Afrika Kusini, Isaac Ohomo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waandaaji wa mashindano ya Olimpiki wakati wa majira ya joto wamekubali kuwa michezo hiyo inayoanza wiki 2 zijazo itaendelea bila mashabiki katika viwanja mbalimbali kwenye mji mkuu huo. Mashindano mengine nje ya Tokyo huenda bado yakaruhusu mashabiki kuhudhuria, japo hilo bado halijaamuliwa. Mabadiliko hayo yamefanyika kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vyenye maambukizi makali aina ya Delta. Vifo kutokana na COVID-19 duniani kote ni zaidi ya watu milioni 4 sasa. Ilichukua miezi 9 kwa virusi hivyo kusababisha vifo vya watu milioni 1. Watu milioni 2 na milioni 3 walikufa takriban kwa miezi 3 na watu milioni 4 walikufa kwa takriban kipindi cha miezi 2.5. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus amesema vifo hivi vilichochewa na aina tofauti za virusi na kukosekana usawa kwenye kugawa chanjo. Idadi ya vifo imepungua maeneo mengi duniani huku wengi wakiwa wamepigwa chanjo. Waziri wa mambo ya nje wa India amekuwa mwanasiasa wa kwanza kutoka nje kukutana na rais mteule mpya wa Iran Ibrahim Raisi. Katika hatua adimu ya kidiplomasia, Subrahmanyam Jaishankar amepita Tehran akielekea mjini Moscow nchini Urusi. Waziri huyo wa India pia alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammed Javad Zarif. Ziara ya Bwana Jaishankar inagongana na Tehran kuwa mwenyeji wa majadiliano ya kwanza ya ndani ya Afghanistan baina ya kiongozi mwandamizi wa Taliban na aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo Yunus Kanun. Majeshi ya usalama nchini Haiti yamesema yamewaua watu 4 na kuwakamata wengine 2 wanaodhaniwa kumuua Rais Jovenel Moise. Rais huyo alipigwa risasi nyumbani kwake. Hofu na wasiwasi imetanda mitaani na hali ya hatari imetangazwa. Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa limeshtumu mauaji hayo na kutaka kuwepo kwa utulivu nchini humo. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Timu ya uchunguzi inatafuta ushahidi wowote ule ili kupata uhalisia wa kilichotokea hapa. Haiti ipo katika msukosuko mzito baada ya kuuawa kwa Rais Jovenel Moise akiwa nyumbani katika mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince. Polisi wanasema watuhumiwa 4 wameuawa huku wawili wakikamatwa, lakini wengine wengi bado hawajakamatwa na msako mkali unaendelea. Mamlaka za Haiti wanaamini kuwa wauaji hao walijifanya kuwa kama maafisa wa kupambana na dawa za kulevya kutoka Marekani ili kuweza kuingia ndani.
Naamini walikuwa maafisa bandia wa DEA na walikuwa wanazungumza Kihispania, na ilikuwa shambulio lililopangwa na wahalifu hao waliokuwa wataalam.
Inaripotiwa kuwa mke wa rais Martine Moise anaendelea vizuri na anapata matibabu katika mji wa Fort Lauderdale katika jimbo la Florida Kusini nchini Marekani. Kaimu waziri mkuu Claude Joseph ameomba utulivu na kutangaza hali ya tahadhari. Ameliita shambulio hilo ni la kikatili. Na sasa kuna mgogoro wa madaraka. Bunge halifanyi kazi kama inavyotakiwa. Waziri mkuu mpya alitangazwa wiki hii, lakini bado hajaapishwa. Jovenel Moise alikuwa ni kiongozi mwenye utata. Aliongoza Haiti tangu mwaka 2017, lakini alituhumiwa kwa ufisadi na kuongeza muda wake madarakani kinyume na sheria. Alikabiliwa na maandamano makubwa huku upinzani ukimtaka aachie ngazi. Na sasa kuna hofu kali kuhusu nchi za kimataifa kuingilia kati.
The situation is confusing.
Hali inachanganya sana, inaleta huzuni, inasikitisha. Lakini pia watu hawataki mataifa ya nje yaingilie masuala ya nchi.
Mpaka kati ya Jamhuri ya Dominican na Haiti umefungwa. Nchi hii imekumbwa na majanga ya asili kama tetemeko la ardhi mwaka 2010 na kimbunga kilichoathiri miaka 6 baadaye. Kuna vita kati ya magenge yenye silaha na watu 13,000 wamelazimishwa kuyahama makazi yao. Shambulio hilo limezidi kufanya hali ya usalama nchini humo kuwa mbaya zaidi. Elizabeth Kazibure, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Taifa changa barani Afrika la Sudan Kusini linajiandaa kuadhimisha miaka 10 tangu kupata uhuru siku ya Ijumaa. Kulikuwa na matumaini makubwa wakati walipopata utawala wao kutoka kwa Sudan baada ya miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini tangu wakati huo kumekuwa na matatizo mengi: mafuriko, ukame na mdororo wa kiuchumi, jambo lililosababisha wakimbizi milioni 2 kutoka taifa hilo kusambaa kote mashariki mwa Afrika. Hii hapa taarifa ya Martha Saranga.
Nyachoati Yech ni mkuu wa familia ya watu 18. Wamekuwa wakiishi nchini Uganda kama wakimbizi tangu mwaka 2013 kwa kutegemea misaada na ukarimu wa jamaa. Nyachoati alikuwa akiishi Ethiopia kabla ya kurudi Sudani Kusini mwaka 2005 baada ya kutiwa saini mapatano ya amani na Sudan ya kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na Sudani Kusini ilipokuwa nchi huru, alifikiria hatimaye amani itadumu.
Kilichonifurahisha ni kwamba tulijitoa katika maisha ya kutawaliwa na watu wa kaskazini. Sasa tulikuwa na nchi iliyofahamika kama Sudan Kusini. Tulikuwa na serikali yetu wenyewe. Watoto wetu wakaanza kufanya kazi katika nchi yao wenyewe, ardhi ya asili yao. Hili ndilo jambo lililonifurahisha tulipoinua bendera yetu. Sasa tulikuwa na nchi yetu wenyewe, Sudan Kusini.
Familia ya Nyachoat ni moja tu kati ya familia nyingi ambazo bado zinaishi nchini Uganda kama wakimbizi. Kwa wengi wao, uhuru haukufanya maisha yao kuwa bora zaidi. Mwaka 2010, zaidi ya raia 22,000 wa Sudan, wengi kutoka kusini, walikimbilia Uganda. Maelfu walirudi nyumbani wakati taifa jipya lilipoanzishwa na jumla ya idadi hiyo ya wakimbizi ikapungua. Lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka mwaka 2013, wengi waliondoka tena. Mwezi Disemba mwaka huo, idadi ya raia 1,000 wa Sudani Kusini kila siku waliwasili katika mpaka wa Uganda wa kaskazini. Na hata sasa, wakati hamna vita katika maeneo mengi ya nchi, bado kuna wakimbizi zaidi ya 900,000. Vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2013 vilitokana na hali ya kutoelewana kati ya vikosi vya Rais Salva Kiir na vile vya naibu wake Daktari Riek Machar. Hali iliyoanzia katika kambi ya kijeshi katika mji mkuu wa Juba, baada ya muda mfupi ilienea kote nchini na kusababisha vifo zaidi na watu kulazimika kuhama. Wakati wa uhuru mwaka 2011, watu wawili waliokuwa uongozini walionekana wakiwa tayari kuijenga nchi yao mpya iliyochoshwa kwa vita, lakini siasa wakati wote zilionekana kuvuruga haya.
People became so engaged in corruption.
Watu walijihusisha sana na ufisadi. Uongozi kamwe haukuonyesha huruma kumjali mwanamume na mwanamke wa kawaida. Huduma ambazo zilitazamiwa kutolewa kamwe haikuwezekana kutolewa, na sio kwamba ilikuwa ni ukosefu wa rasilimali. Tulikuwa na mafuta mengi.
Kuanzishwa kwa serikali ya umoja mwaka 2018 ni hatua iliyokomesha vita katika maeneo mengi ya nchi, lakini sio yote yaliyoafikiwa katika makubaliano yametekelezwa.
Sudani Kusini bado inatazamiwa kuanzisha jeshi la kitaifa ambalo litawajumuisha wapiganaji wote wa zamani. Serikali inaeleza kwamba inahitaji sana kuwa na taifa la utendaji.
Well, there's no country in the world that has done away with corruption. Corruption is human vice.
Hakuna nchi yoyote duniani ambayo imekomesha ufisadi. Ufisadi ni dosari kwa binadamu, huwaandama binadamu. Tatizo tu ni pale watu walio wafisadi hawashtakiwi. Lakini Sudan Kusini mara kwa mara na kupitia rais amekuwa akionyesha kutovumilia ufisadi kabisa.
Baada ya miaka 10, wananchi wa taifa changa zaidi barani Afrika bado wanategemea msaada wa jamaa na majirani katika nchi nyingine. Baadhi wanasema kwa hakika wao sio huru hadi pale watakapoweza kufurahia amani kamili na maisha katika nchi yao wenyewe, Sudani Kusini. Martha Saranga, BBC.
Naam, kama unavyofahamu tayari England imefuzu kwa fainali za Euro 2020 baada ya kuwafunga Denmark magoli 2-1 wakiwa katika uwanja wa nyumbani Wembley hapa jijini London. Denmark ilitangulia kupata goli kupitia Mikkel Damsgaard kabla ya goli la kujifunga la Simon Kjaer kupata matokeo kuwa sare. Harry Kane aliifungia timu ya nyumbani goli la ushindi. Sasa England itakutana na Italia siku ya Jumapili kwenye fainali hiyo. Mambo yalikuwa kama hivyo kwa mashabiki wa England baada ya ushindi huo wa jana usiku, ikiwa ni fainali yao ya kwanza katika michuano mikubwa tangu kombe la dunia la mwaka 1966. Zaidi ya mashabiki 60,000 walikuwepo uwanja wa Wembley, huku wengi wakitizama mechi katika maeneo mbalimbali ya burudani. Katika medani maarufu ya Trafalgar, mashabiki walisherehekea baada ya kipenga cha mwisho hapa jijini London. Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu wa michezo Israel Saria akiwa kusini mwa London hapa Uingereza. Saria, ushindi huu ulitarajiwa hadi kufikia hatua hii ya fainali kwa England?
Naam, wengi tulitarajia kwamba England itafanya vizuri. Kwanza imekuwa ni timu pekee ambayo imekuwa na bahati sana ukilinganisha na timu nyingine zote. Imecheza mechi tano nyumbani katika hatua za mtoano tofauti na mataifa mengine yote. Kwa hiyo bahati tangu mwanzo ilikuwa upande wa England, Zuhura, na hili linaashiria kabisa kwamba kulikuwa kuna walakini katika kupanga ratiba. Kwa hiyo wametumia vizuri nafasi yao ya kucheza nyumbani. Wamecheza mechi moja tu nje dhidi ya Ukraine ambayo wengi walidhani kwamba labda England wangeweza kucheza katika viwanja vingine. Kwa hiyo matokeo ya jana kwa kweli hawakucheza vizuri sana, na unaweza ukasema kwamba bahati zaidi inawaelekea England kwa sababu labda wako nyumbani, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo tumeona. Kimchezo walizidiwa kwa kiasi kikubwa sana na timu ya Denmark, na waliweza kutumia uzoefu wao na golikipa wao ambao wanawafahamu wenzake vizuri sana, ambao wamecheza kwenye ligi kwa muda mrefu, namzungumzia hapa Schmeichel. Lakini pia naweza nikasema kwamba England waliweza kuwa imara kwa sababu walijua kabisa kana kwamba mashabiki nchi nzima iko nyuma yao, na hivyo waliweza kujitahidi kufanya kile walichofanya, japo unaweza kusema penalty ile kidogo ilikuwa ina walakini, na hivyo kujiuliza kwamba je, tuna umuhimu wa kutumia VAR zaidi, kwa sababu binadamu anapokosea basi inatakiwa irekebishe, lakini haikuwa hivyo jana, Zuhura.
Naam. Naam. Israel, naam, naona umetaja bahati kama mara mbili tatu, lakini meneja wao Southgate inaonekana ameijulia timu au wachezaji wenyewe wamejituma?
Naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa amewaamini wachezaji wake na ni kocha pekee ambaye anazungumzia maisha nje ya soka kwa kuwapa nguvu kiakili wachezaji wake, lakini pia amewajenga vizuri, na hapa namzungumzia wachezaji kama wakina Walker ambaye ni mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko yoyote katika timu ya England, ukitilia maanani kwamba amecheza muda mrefu sana, lakini ameweza kumrudisha. Wengi walidhani kwamba kulikuwa hakuna umuhimu. Sterling amekuwa ni mchezaji ambaye ana sifa ya kujiangusha katika timu yake ya Man City. Wengi wamemtaja kwamba ni mchezaji ambaye anaanguka anguka, lakini bado yeye aliamini kabisa kwamba anamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo unaona kana kwamba selection ya wachezaji wake imeenda tofauti na matarajio ya wengi, ukitilia maanani kwamba katika ligi ya England kuna wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba falsafa yake kwa namna moja au nyingine imesaidia kuwafanya waendelee kuwepo hapo walipo, japo nafikiri fainali itakuwa ngumu sana kwa England.
Tukizungumzia hapo, umeshasema fainali England na Italia, hebu unaonaje hapo?
Naona mchezo utakuwa ni mgumu.
Is it coming home? Manake ndo swali langu kuu eh?
I think it's going to Rome. Anyway, labda kuja kwenye point nzuri, nataka kusema kwamba England ni timu ambayo ni nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini ari ya ushindani na aina ya wachezaji, umchukulie kwa mfano goalkeeper wa timu ya Italia, huyu kijana ambaye anaitwa Donnarumma.
No.
Ana urefu wa mita 1 na sentimita 96. Ni goalkeeper ambaye anatisha, yani unapoenda kumkabili unaogopa, na tumeona matokeo ya huko nyuma. Sasa ukiangalia kwamba Pickford ambaye ni goalkeeper wa England ni kijana ambaye urefu wake sio mkubwa sana na amekuwa ni goalkeeper.
Kipa ambaye anafanya makosa mengi sana. Wachezaji wa Italia wana uzoefu na wamefika hapo baada ya kushindwa kufuzu kwenye fainali ya kombe la dunia tangu mwaka 1958, wameshindwa mwaka 2018. Kwa hiyo Mancini anaijua vizuri ligi ya England, alikuwa kocha wa Man City. Nafikiri kwa kiasi kikubwa Waitaliano watakuwa kidogo wana uwezo wa kuwachezesha kwata England, lakini mashabiki zaidi ya 60,000 nyuma yao, inawezekana kwamba kujitoa kwenye Euro kukawa changamoto, kuona kana kwamba labda na mataifa mengine nao pia yakitoka wanaweza wakashinda Euro.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu wa masuala ya michezo Israel Saria akiwa hapa hapa jijini London. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30 za Afrika Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Takriban watu milioni 900 kote barani Afrika huchoma miti kwa ajili ya kuni na makaa kuwa nishati ya matumizi ya nyumbani. Hali hii huacha masalio meusi na uchafu ambao mara nyingi hutupwa nje. Lakini mvumbuzi mmoja wa nchini Togo amegundua njia ya kutumia uchafu wa mabaki haya. Hii inamaanisha analinda mazingira na pia kuwasaidia watu kubana matumizi. Martha Saranga anatuelezea zaidi.
Ikiwa ni takataka kwa mtu mmoja, kwa mwingine huwa ni hazina kwake. Na huu ndio usemi ambao anauamini sana mvumbuzi huyu wa Togo, Eduardo Akapolado. Amevumbua jiko la kupikia ambalo hutumia mabaki na masalio ambayo kwa kawaida hutupwa nje.
Il est muni d'un petit ventilateur, d'un souffleur qui permet d'activer et de maintenir le feu mis dans les résidus du charbon.
Lina feni ndogo ambayo hupuliza hewa kwa chenga ya makaa ili moto uwake na uendelee kuwa na moto.
On n'a plus besoin d'acheter du charbon parce qu'on recycle les résidus du charbon et on prépare très rapidement parce que ça nous réduit le temps de cuisson en deux.
Huna haja ya kununua makaa kwa sababu jiko linarejelea kutumia tena na tena mabaki yale ya makaa na chakula kinapikika kwa haraka zaidi.
Asilimia 17 ya watu barani Afrika hupika kwa kutumia kuni na makaa. Uvumbuzi huu wa Eduardo utabadilisha hali ya mambo, hasa kwa wamiliki wa mikahawa.
Et j'ai commencé à utiliser ce foyer, ça fait 5 ans.
Nilianza kutumia fuyeko zamani sana. Hapo awali tulikuwa tukitumia makaa na hutubidi kutumia upepeo wa mkono ili kupuliza moto ubaki kuwaka.
Avant, c'était avec le charbon même et le ventail.
Ilikuwa ikichukua muda sana, ikimaanisha mmoja wa wapishi wetu huwa anashughulikia moto tu kwa unawaka kila wakati.
Et ça nous retardait. Et tu es obligé de sacrifier quelqu'un pour éventer le feu.
Lakini sasa Fuyeko imebadilisha mambo na pia hatutumii pesa nyingi.
Or, ça dure. La différence, c'est que
Jiko hili jipya halitoi moshi sana ikilinganishwa na majiko ya kijadi. Kuvuta pumzi ya hewa chafu husababisha matatizo mbalimbali ya kiafya, ikiwemo ugonjwa wa kuvimba mapafu unaomfanya mtu kuvuta pumzi kwa shida na pia saratani ya pafu. Shirika la Afya Duniani WHO linakisia maradhi haya huwaua watu mara mbili zaidi duniani kama vile malaria. Kuwa na majiko zaidi yanayotumia mafuta pia husaidia katika kukabiliana na mabadiliko tabia nchi duniani.
Vous cuisinez gratuitement, vous protégez l'environnement et puis vous faites économie de votre temps également et de votre argent.
Kwa kweli huwa unapika bila malipo huku ukihifadhi mazingira, pia unaokoa wakati na pesa.
Inakisiwa kwamba asilimia 7 ya gesi zinazochafua mazingira hutokana na uchomaji wa kuni na makaa. Hadi pale njia mbadala zitakapopatikana na watu kuweza kuzimudu, huenda nyumba nyingi barani Afrika zikaendelea kutumia nishati ya kuni na makaa.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakeni nyote mlale unono.